Umesikia bro? Mimi ninachopenda kwanza dongo lako wewe. Dongo fulani hivi jeusi, unaelewa?
Ah, sasa sikia. Unaniminya hapa.
Ah, swali sasa utakunyoa bila kushika bro.
Ah, nishike kistaarabu basi.
Si ndio hivi yani tunaegesha hivi mkono. Mimi mwenyewe hivi nafanyaga kwa ustaarabu tu kwa sababu wewe nakujua.
Hicho kichwa.
Ilibidi hapa nivae gloves.
Hiyo hii ndio engine ujue. Nafikiria kila kitu kutumia hicho hicho cha juu. Cha chini ndio kina maamuzi.
Unaelewa bro?
Bwana vipi mzee?
Ah, mzee.
Kwema.
Wewe mzee wangu, habari ya nyumbani?
Ah, tunashukuru Mungu tupo.
Shwari.
Safi bwana. Mzigo upo.
Kama kawaida, kama kawaida.
Ah, safi. Maana natoka mbali kweli. Sasa nikifika hapa afu nikiukosa unanichanganya.
Sikia, hizi za juu acha kidogo, toa tana huko.
Ngoja kwanza mzee tulie. Mimi najua kazi ninayofanya hapa, mbona hii ngoma mimi ndio nayenyoa. Unaona waimbaji wote unawasikia kwenye bendi za Kikongo. Wote wale unaona ile minyoo yao. Hawa wachezaji wa Singida sijui nini hawa.
Bwana.
Ye baba.
Fanya chap chap basi maana mambo mengi leo.
Ah, unaondoka?
Nataka kuondoka.
Ah, basi kama hivi ngoja nimalize kidogo ili wewe uende. Kwa sababu si niko hapa mara moja.
Ah, sawa.
Oe, nimekwambia na haraka bro.
Ulisema hamna shida bro, namwekea tu mzigo wake utatoka.
Fanya za 10,000. Leo nikiza 10,000 kwa sababu nitakuja Jumapili mzigo uwe mwingi.
Okay, za 10,000 hamna shida.
Za watoto staki humo.
Hamna shida, hamna shida. Nina nani? Za Kisomali.
Ah, za Kisomali pia. Wewe hizi hizi za Uswahilini hizi. Kwani mambo ya kesi zinafaa.
Okay.
Kimpiga mtu hizo ukizinuizi.
Kama hizi unaona hizi?
Hebu.
Hizi unaona?
Wewe si unaona nywele za watoto hizi?
Ah ah, hichi kipilipili za wakubwa kabisa.
Ah, sawa. Safi, fanya cha alafu. Ah, sasa wewe unapunguza nini jamani?
Tumesema za 10,000. Ah, wewe umesema za 10,000.
Si nimeuliza mzigo upo?
Ndio maana nimekuuliza kama niongeze za 20 sema.
Ah, sio za 20, nataka za 10,000.
Basi kama za 10,000 zimetosha.
Alafu usifanye maringo, nikienda Manzese mzigo 10,000 naondoka na guta.
Sasa wenyewe siku hizi hawatoi.
Sasa sikia. Sikia bwana, ongeza kidogo sawa, lakini fanya
Nimekuwekea hizi.
niongeze kidogo basi bwana. Wewe uongeze mteja. Alafu sikia hapa nikipata ndevu za mdondo. Yaani nikiziona hapa sasa hivi natoa 20.
Ah, basi hizo sasa hivi subiria basi nizichukue hapa kwa sababu namnyoa bro.
Ah, sawa. Ah, lete hizo nikae nazo kabisa.
Hizi kaa nazo kidogo. Unataka na ndevu za mdomo.
Mimi hapa napenda watu watie kali.
Sasa hizi mimi nakupa za kolomelo, umeelewa? Kuna ndevu fulani za kolomelo hizi za chini kabisa.
Safi.
Hapa kabisa, si unaelewa?
Ah, hiyo
Kaa hivi.
Nini?
Kaa hivi.
Sitaki.
Kaa hivi, nataka kutoa ndevu.
Za nini? Mimi nimekwambia unyoe ndevu. Nimekwambia toa huku juu niweke na dawa kidogo kidogo zionekane na muonekano. Mimi nimekwambia nataka kutoa ndevu.
Ah, basi naomba ni prune tu hizi pembeni.
Ah ah.
Prune.
Unaharibu biashara.
Ndevu sinyoi, biashara nani naharibu?
Ah, basi oh, wewe basi.
Ah, prune tu hata chuchumia hata kidogo za mkono tu. Ni mprune kidogo tu nichumie.
Oya, kwani vipi jamani nyinyi nini?
Ah ah. Wewe si unataka kunyolewa?
Kwa hiyo
Sasa shida yako nini wewe unataka kunyolewa kaka?
Yaani unaona hata mimi mwenyewe na prune wewe prune
Si ndio?
oya, sikilizeni, nimewafuatilia vizuri we mzee, nimekufuatilia vizuri.
kidogo tu.
Umekuja, umekaa unaniangalia, umeangalia chini, umemtuma huyu nywele, kachukua nywele, umempa 10,000, kaeka kwenye mfuko.
Eh bwana. Fanya hivi. Fanya hivi. Boss kaa hapo kidogo. Kaa hapo kidogo. Kaa hapo kidogo. Ngoja nikutoe vipi?
Nitoe hivi. Sitaki.
Haya basi ngoja hivi. Sasa vipi una
Nisikilize, tutagombana.
sasa tunagombana nini?
Tunagombana vipi sasa? Bwana usikubali bwana, saluni yako bwana.
Oya, wewe umekuja kunyoa, wewe umekuja kunyoa.
Nini? Kwa hiyo wewe hizi nywele za nini?
Sasa nyoa toka lini? Yaani mteja aje anyoe aondoke na nywele.
Nimekuja na nyoa, huyu anakuja unamuuzia nywele na anasema kabisa sisi zinaenda mahakamani.
Samahani
Ukishanyoa sio zako, ukishanyoa za saluni. Ah ah, oya.
Nasemaje? Hizi mimi nywele nimekuja nazo.
Bro, ukishanyoa nywele ni za saluni. Chukua hizo, chukua mafungu matatu.
Hizi nimekuja nazo.
wewe nywele.
Wewe mzee.
Wewe utaumizana ujue wewe.
Ah ah, acha oya. Wewe bro vipi wewe?
Usinifanye mkorofi. Kwani
Mimi nitaua mtu,
Ah, wewe
oya sikia nikwambie,
mzee, nywele unapeleka wapi?
mrudishie basi, mrudishie nywele, mrudishie.
mimi nina kazi nazo.
Nywele unapeleka wapi?
Hizi nywele nina kazi nazo.
Kazi gani?
Na sio haki yako.
Kwanza ukishanyoa sio zako.
Sio zako, ni za jamhuri.
Nywele zako zikiwa kichwani.
Hizi ni za jamhuri.
Mimi nimechukua nywele zangu. Hizi hapa.
Sasa fanya hivi, nani mzee? Wewe mrudishie za kwako.
Takuleta mambo yenu hapa.
Wewe chukua hizo zote, mrudishie hizo. Chukue, nenda basi.
Nisikilizeni, ushirikina wenu huko huko.
Nenda basi.
Nyinyi ndio mnakuwa na mabasi mwisho wa mwaka unaua.
Sawa, nenda.
Nyinyi hapa ili muongeze mabasi. Wewe unauza nywele za nini?
Basi kwenda bwana.
Mimi nauza nywele hizo
Hii biashara imehalalishwa hii.
Usije nikakosa zote bwana.
hamna shida.
Kwani vyote vimehalalishwa mzee?
Basi naomba hela ya kunyolea. Unakomaa minywele tu, minywele tu yani unakomaa bro. Roho ya hivi.
Mwanangu. Oya, hebu ngoja ngoja sikiliza mwanangu.
Wewe una roho ya hivi. Roho yako ya hivi.
Wewe kijana nataka nikwambie mafanikio hayaji hivyo, muombe Mungu.
Roho ya hivi. Hata nimuombe Mungu kuuza nywele.
Wewe unauza nywele, kwa nini unauza nywele za watu?
Hasa nywele hapa si tukisha mnyoa mtu tunazifanyia nini?
Kazi tupe, kazi chome moto.
Hasa kuliko kuzichoma kumpa mtu anipe hela.
Yaani utumie hata akili. Yaani nizichome mtu anataka anipe hela nimpe nywele. Mimi unazifanya nini sasa hizi?
Kwa hiyo umemuuzia nywele za shilingi 10,000 anaenda kufanya nini?
Hiyo kazi yako hizo wewe unaweza kuzifanya nini?
Hizi si zangu.
Hizo unaenda kufanya nini sasa?
Mtu kachukua chake ni mbaya.
Sasa unaenda kuzifanyia nini?
Hizi zangu.
Unazifanyia nini?
Naenda kuzichoma jalalani kwangu.
Sasa kumpa mtu akupe hela.
Mimi siwezi kukaa naona nywele zangu zinauzwa.
Basi fresh.
Nyinyi ndio vijana mlishindwa maisha, mnauza figo.
Kwanza usije tena. Usije tena.
Kuna kijana juzi kaenda Muhimbili kauza figo ya kwanza, kauza ya pili, sasa hivi anataka kwenda kuuza moyo.
Usije tena hapa.
Acheni mambo yenu.
Hatutaki watu wakuda wakuda.
Mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii.
Nenda
Unanivisha visha shuka lako hapa kama kaniki, unataka kuniuza.
nenda kaanzishe darasa huko. Minywele tu na complain mtu mzima, minywele tu.
Pumbavu wewe.
Minywele tu. Oh, eh.
Kwanza hapa hamna kitu kingine hapa.
Sasa wewe nani anakuloga? Kwanza yeye anakuloga una nini?
Sawa, sina kitu, nywele zangu za nini?
Eti mabasi, mabasi. Sasa utachukua nywele kama zako zilete basi. Achukua hizo basi zikupe basi. Una bubu.